Niliko kwanza nina njaa, alafu nimechoka kweli. Tangu asubuhi najua tunakuwa tangu asubuhi tunahangaika.
Inspector, wewe mchukue, mpeleke Nondo. Wewe hamisha ndugu zako. Nenda na huyu.
Na hapo sasa.
Unajua kusema mke utaleta cheti cha ndoa baadaye.
Na
Kusema mke baadaye nitaleta cheti cha ndoa, kitakuja.
pia naweza kaleta hapa, hamna shida.
Eh? Kipo.
Na kipo.
Kipo. Ndio mamake na huyu.
Na hapa
Eh.
chama na usi hamna.
Huyu ni mke yupi sasa?
Na
Ni mke yupi?
huyu ni mke wangu mdogo.
Mdogo. Na watoto wangapi?
Mimi
Na watoto wangapi?
mimi
Na huyu mwangapi?
wengine wameolewa.
Huyu ameolewa.
Ndio, ana wajukuu.
Hapa wako wangapi?
Na
Hapa wadogo zake na huyu wako wangapi?
hapa na wajukuu, watoto si.
Wa?
Hapa na wajukuu, sababu watoto wameshakuwa wakubwa, wameenda kwenye wanako na shughuli zao.
Kwa yuko mama na wajukuu zake. Sasa hii nyumba kuna mtu ana hati.
Na
Hii nyumba kuna mtu ana hati.
hii hati amepewa juzi tu mwezi wa 8 mwaka jana. Yaani na hati tangia mwaka 2005.
Mwezi 2005. Na kabla 2005 alikuwa nayo nani?
Na
Kabla 2005 alikuwa nayo nani?
kabla ya hapo ilikuwa ya bwana mmoja alikuwa anaitwa Sylvester Michael Mvumia, akawa ameniuzia hiyo.
Sawa.
Tukaandikiana kwa Mramba pale.
Kwa hawa wizara yangu imewapa hati mwezi Agasti mwaka, wizara yangu imewapa hati mwezi Agasti mwaka 2023.
Na mwaka jana mwezi wa 8.
2023 mpaka leo.
Ndio.
Sasa Mzee Mmasi, kwenye nchi hii, kwenye maeneo yaliyopangwa na kupimwa, tunamiliki nyumba na viwanja kwa hati.
Ndio. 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 Mimi na hati
Kwa kuna hati mbili.
nilipata hapa hapa. Mimi na hati. Yaani kwamba na leo nimetoka mahakamani kuhusu hati hii.
Basi Mzee Mmasi, tuende taratibu.
Ndio.
Twende hatua kwa hatua.
Ndio.
Nyumba hii mwenye hati ni nani?
Mimi hapa nina hati.
Inasoma jina lako.
Ndio. Nasema jina langu.
Kwa nikimwita kamishna hapa atakutambua.
Atanitambua.
Kamishna,
Naam.
naomba taarifa ya umiliki wa nyumba hii.
Mmiliki wa kiwanja hichi ni msimamizi wa mirathi ambaye anaitwa jina ni
Ndio.
Hilo ndio limetupeleka mahakamani mheshimiwa.
Mimi tutafika huko. Nachouliza leo tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2024, nani mmiliki wa nyumba hii kwa mujibu wa daftari la msajili wa hati?
Ndio. Mimi najua ni mimi hapa. Sababu na hati.
Kuna mimi nikisema mimi najua ni mimi hapa.
Ndio. Mimi na hati mheshimiwa.
Mmiliki wa kiwanja namba, Mheshimiwa Waziri, mmiliki wa kiwanja namba 409 Kitalu Z Usagara East ni Juma Sylvester Mfumu kama msimamizi wa mirathi.
Mzee Mmasi,
Mimi simjui.
kazi ya kujua watu wamiliki wale sio kazi yako. Hata mimi mwenyewe inawezekana simjui. Mimi nimepata dhamana ya Mheshimiwa Rais.
Na ndio maana tuko mahakamani mheshimiwa. Ndio maana tuko mahakamani.
Mzee Mmasi,
Kwa sababu nyumba nimejenga mwenyewe nyumba. Nimejenga mwenyewe nyumba.
Mzee Mmasi, twende basi hatua kwa hatua.
Ndio.
Mwenye mamlaka kwa mujibu wa sheria namba 4 ya ardhi ya kutambua wamiliki ni kamishna.
Ndio. Ndio.
Huyu hapa kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Tanga.
Lakini nyumba hii nimejenga mwenyewe nyumba hii.
Hata mimi ningependa, mimi sina nyumba Tanga. Ningependa mimi nitambulike kama mmiliki.
Ndio.
Lakini hapa tufanye kila kitu mtu anachokipenda. Sisi tunaangalia daftari la msajili. Wao wamesema vizuri. Kabla mwaka 2015 hii nyumba ilikuwa na mmiliki.
Ndio. Hii nyumba ilikuwa
Kabla mwaka 2015 nani alikuwa mmiliki?
2015.
Ndio.
Ni mimi hapa.
2014,
Ni mimi hapa.
13 uko na hati?
Ni mimi hapa. Ndio. Kwa sababu nimepata 2005.
Yeah. Kwa jina lako.
Ndio kwa jina langu.
Imekuja na ile faili.
Juma Sylvester. Juma Sylvester ndio mmiliki.
Mzee fariki mwaka gani?
Mzee amefariki 2005.
2005.
Ya Januari. Kwa hiyo
Hii hati imetoka tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 85.
Ndio. Mwaka
85.
Mimi sielewi kwa kweli, kwa sababu sawa mheshimiwa, lakini ni kweli.
Mzee Masi, sasa hivi ni jioni sana na wewe ni mtu mzima na mimi nimechoka.
Sawa bana,
Kwa tufanye jambo lisiwe gumu sana, tusichoshane.
ndio, ndio,
Hii ndio nyaraka ya serikali.
sawa, nakubali. Na mimi ninayo, na mimi na kama hii
Imetoka mwaka 85. Iko wapi?
iko ndani.
Kalete.
Haya,
Hapo mzee Masi, wewe mimi nimekuja tena.
ndio
Mara ngapi tunagombana kuhusu mambo ya dhuluma ya majumba? Ah, ngoja nikwambie, unajua vitu vingine wewe ni mtu mzima.
naam.
Wewe na kukumbusha tu mbele ya mheshimiwa.
Amacha kalete, nenda kalete kwanza hiyo hati.
Nakukumbusha kitu kingine.
Ngoja kalete hiyo hati, nenda kalete hiyo hati.
Juzi ameleta hati ambayo mimi nilikataa.
Ipi?
Kuna hati ambayo ilinunuliwa kwa njia ya mnada nimekataa.
Nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo ngoja kumwambia habari zako zote.
Nasema sipitishi kwa sababu njia iliyotumiwa kununua sio halali. Ona hii inanipa sasa picha ya huyu mtu anafanana naye.
Mheshimiwa, ukiangalia hapa mwaka 83 toka baba amerithishwa imeenda mpaka amefariki, hati bado iko kwenye jina lake. Umiliki umehama baada ya yeye kufa 2005 kwenye mwezi wa 5 wa 6 wa 7 ndo wakanani tena hapo. Baada ya kuchukua hati ya marehemu walipata benki NMB Dar es Salaam. Baada ya walitengeneza fomu ya mirathi namba 4 ndo wakaenda nayo pale, wakajifanya kwamba familia imewatuma wachukue hati. Benki wakawapa hati. Walivyomaliza kuchukua hati, Mmasi mwenyewe sasa akaenda tena ardhi akasema bwana anauziana na marehemu. Kwa hiyo 2005 ndo umiliki ukahama kutoka kwa Mfumia kwenda kwa Anton Arabu Mmasi. Wakati umiliki unahama, marehemu tayari ana miezi 5 kaburini, kisha fariki, tushamzika. Umeona?
Mimi niongezee Mheshimiwa Waziri, hati anaweza akaileta kwa sababu wakati tunafanya hii transmission tulimtumia notice ya kurudisha hati na hakurudisha.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tuliendelea na taratibu kwa sababu taarifa ya kwamba anatakiwa arudishe hati hakurejesha. Kwa hiyo hati inawezekana kweli anayo kabisa, lakini alishapata taarifa kwamba inatakiwa irudishwe kwa ajili ya marekebisho haya.
Bwana mwambie akailete.
Asante.
Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna kitu kingine. Ndio maana mimi ana migogoro kama mitatu ishaletwa kwangu hii ya kudhulumu ardhi.
Hii hapa.
Mzee Mmasi,
Naam,
nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria.
ndio,
Huyu mama ni msajili wa hati
sawa,
wa mkoa wa Tanga.
ndio,
Huyu bwana akapewa mamlaka na sheria ya kumilikisha ardhi.
ndio, ndio,
Huyu mama akapewa mamlaka ya sheria ya kusajili milki.
ndio,
Kwa baada ya familia ya marehemu kushinda kesi mahakamani, walileta hukumu ili waweze kusajiliwa kama wamiliki.
ndio, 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 ndio,
Wewe ukaandikiwa barua ulete hati.
ndio, ndio.
Uliipata?
Sikuipata,
Hujaipata barua?
sikuipata kabisa. Mimi nafahamika sana hapa mjini, wangeniletea tu ofisini kwangu hapo, niko hapa hapa mjini, hakuniletea wala mimi sikuwa na taarifa.
Haya.
Ni mpaka tulivyoenda kufanya check up ndio tukagundua mambo,
Ukapata barua.
nikaambia kwamba hati hii imefutwa.
Ndio.
Na nimelalamika na tumeenda mahakamani.
Sawa, tutafika kwa mahakamani, wala usiwe na haraka.
Ndio,
Kwa ukapata taarifa, ukafanya search, ukakuta inasoma Mfumia.
ndio, tulifanya hiyo search.
Ulifanya hiyo search? Iko humu?
Na
Hiyo search iko humu?
Ukuweka humu.
Hapana.
Kwa hiyo umefanya search kwenye daftari la msajili.
Ndio.
Nyumba inasoma nani?
Daftari la
Umefanya search kwenye ofisi ya msajili wa hati.
Ndio.
Nyumba inasoma nani?
Inasoma jina la huyu bwana. Kwa sababu yeye ndiye walimpa hati. Na ndio maana mimi tuko mahakamani. Nilikuwa mahakamani leo.
Tutafika sehemu ya mahakamani.
Ndio.
Mimi nataka kujua tu sasa hivi tunapozungumza hapa nyumba inasoma nani?
Nasoma huyu.
Na hii ndio aliomba msajili umrejeshee.
Na
Msajili ndio aliomba umrejeshee.
Naliomba nirudishe.
Mrejeshee basi.
Na Nakwenda naye mahakamani mheshimiwa.
Mrejeshee.
Tuna kesi mahakamani bado. Tuna kesi mahakamani. Na kesi kwa sababu huyu nilimshinda kwenye mahakama ya baraza la ardhi.
Ndio.
Mimi nikashinda. Yeye akafunga rufaa. Baada ya kufunga rufaa na mimi sikuridhika nikafunga tena rufaa.
Ndio.
Kwenye mahakama ya rufaa. Na kesi kwenye mahakama ya rufaa sasa hivi.
Kwani ulivyomshinda ni baraza la ardhi?
Na nilishinda.
Ulivyomshinda?
Nilimshinda.
Ulimshinda.
Ndio.
Aliingizwa kwenye daftari la msajili?
La.
Ulivyomshinda ni baraza la ardhi la wilaya? Aliingizwa kwenye daftari la msajili?
Sina hakika kwa kweli.
Kwani ulimshinda lini?
Nilishinda mahakama kwenye mwaka jana huo huo.
Mwaka jana. Mwezi gani?
Mwezi gani? Kuna mwezi wa 7 wa 6.
7 wa 6. Wa 7 wa 6.
Ndio.
Mwezi wa 6 aliingizwa kwenye daftari la msajili?
Sina hakika kama aliingizwa.
Wewe una hakika ameingizwa lini?
Na mwezi wa 8.
Una hakika ameingizwa Mwezi wa 8.
Ndio, mwezi wa 8.
Na kesi ya mahakama kuu alishinda lini?
Mwezi wa 8 huo huo, ilikuwa nyuma. Mwezi wa 8 huo huo.
Ndio. Wewe umeshashinda mahakama ya rufaa?
Naam.
Umeshashinda mahakama ya rufaa?
Bado ndio kesi inaendelea sasa hivi.
Kwa sasa hivi nani mshindi?
Naam.
Sasa hivi nani mshindi?
Yeye alishinda. Alishinda kwenye
Mwezi wa 6 nani anakuwa mshindi?
Ni mimi hapa.
Mwezi wa 8 anakuwa mshindi?
Huyu hapa.
Nani mshindi sasa hivi?
Hayupo kwa sababu mimi tayari nimeenda niko kwenye mahakama ya rufaa.
Ishatoa matokeo?
Bado hajatoa.
Kwa nani mshindi sasa hivi?
Naam.
Nani mshindi sasa hivi?
Mshindi sasa hivi hakuna. Kwa sababu mimi nimefungua kesi bado yuko mahakamani. Kesho kutwa mimi naweza pia nikashinda.
Kwa leo hujashinda.
Leo
Haya, Mzee Masi, pisha kwenye hii nyumba.
Naam.
Pisha kwenye hii nyumba. Hii nyumba na mwenyewe.
Ndio.
Pisha. Na kwanza jambo utaifanya kwa utaratibu.
Sasa mheshimiwa, na kesi huko mahakamani zinakuwaje?
Ukishinda utakuja kurudi kwenye nyumba.
Kwa sababu huyu bwana alitaka kuuza hii nyumba.
Na mimi nakuja mwenyewe.
Waishakuja tu anataka kuuza tu kwa nguvu. Alikuwa anataka na sasa hivi nyumba kuruka hata
Kesho asubuhi.
Ndio.
Nenda ofisini kwa msajili kaile caveat itawekwa hapa.
Tulishaweka. Tulishaweka.
Ameweka caveat? Kwa daftari la msajili. Basi kama kuna caveat itauzwa.
Huyu anaweza akauza mheshimiwa.
Nimeisajili.
Na
Msajili caveat yako.
Amesajili caveat yako. Hii nchi kwa mujibu wa sheria, sio unavyotaka wewe mzee Masi au unavyotaka mimi.
Sawa mheshimiwa.
Kwa hiyo nyumba na mwenyewe, mimi nimemleta mwenyewe mkabidhi nyumba yake.
Sawa.
Kwa naomba tupishe kwenye nyumba. Haya, tupishe kwa kistaarabu ama wamekuja watu wenyewe wenye kazi zao, kila mtu ana kazi yake nchi.
Sawa.
Wewe unafanya kazi gani hapa Tanga?
Mimi fanya biashara.
Fanya biashara. Siku zako biashara bwana. Una leseni, unalipa kodi na nini? Mimi kazi yangu ya waziri nafanya, kazi yake kamishna nafanya ya kutoa miliki, huyu anasajili. Kila mtu ana kazi yake, unaongea na kazi zao, wamekuja hapa, tukichelewesha kazi hii ndogo tafuta fanya wenyewe kazi yao. Sawa sawa.
Jamaa, wewe ni mtu nani, usije kayakuza wewe. Kile kinachotokea ukishinda utanani utarudi.
Naam. Sasa kesi ilikuwa mahakamani tunafanyaje mkuu? Kesi ilikuwa mahakamani tunafanyaje? Kwa hiyo tusingoje kwanza kesi ilikuwa mahakamani tukaisha.
Umeshasikia maelekezo ya waziri na nani na nini?
Eti mheshimiwa waziri. Kwa hiyo tusingoje kesi ilikuwa mahakamani zikaisha.
Ngoja fuata wapi?
Naam.
Ikikaa miaka 6. Utangoja wewe ukiwa nje. Kishinda utakuja kwa msajili, utamletea hukumu yako, atakuingiza kwenye daftari. Utaambia mwite na waziri wako, mimi nitakuja kukusaidia kuingia kama amekatalia kutoka.
Chukua namba ya waziri Masi. Chukua namba ya waziri.
Nitampa waziri basi kutoka. Mimi na shughuli na mtoto saa 1.
Sasa Sasa naenda wapi?
Sasa watalala wapi?
Kesho nihangaike nitafute nyumba.
Hawatalala wapi?
Mheshimiwa
Wewe mzee Masi, si una hoteli pale ya Ocean View, sina vitu gani?
Sasa mheshimiwa, mpaka nikalete gani nianze kusomba vitu ndani?
Wewe wapeleke watoto pale. Mizigo si magari yako mengi.
Anasema mkuu, nasema
Hawa mzee Masi, hawa wameingizwa kwenye daftari lini? Hawa wameanza kuwa wamiliki kuanzia tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2023.
Sawa.
Ingekuwa unachukua gari tarehe 15, 16, 17 mwezi wa 9, ulikuwa ushamalizana nao.
Naam.
Mimi nimekuja Tanga naondoka kesho asubuhi alfajiri. Kwa mimi muda wa kusubiri huo kusema kweli ningependa lakini sina.
Ndio.
Amesema bwana mkuu, ila anafahamu Tanga ilivyo, una hoteli, una ofisi, una nani.
Sawa. Sawa.
Chukua. Sawa, kiuliza la wapi nitajibu nini? Naona nyumba yako kwanza mwezi wa 9 hapo hawajaingia.
Sasa nasemaje mkuu, mimi naenda wapi sasa hivi jamani? Yaani naweza kuhamisha vitu saa hizi kweli?
Usiku.
Usiku saa hizi.
Amekuja nani? OC, OCS nani yuko hapa? Isi alikuja nani?
Mkaguzi yuko mkoani hapa.
Inspector. Sasa hivi saa 1:15. Na mkutano sehemu. Saa 2 nitarudi hapa kuangalia hii kazi hiyo imekwisha.
Kuhamisha vyombo.
Watoe vitu vyao nje. Haya.
Lakini Mheshimiwa Waziri, nasema ngoja nikwambie waziri,
Mzee Masi, fanya kwa utaratibu, fanya kwa nyumba ya watu hii.
sisi ni wanadamu.
Mimi mwenyewe sina nyumba Tanga, mbona silali humu ndani?
Nasema hii nyumba nimejenga mwenyewe nyumba hii. Sasa kwa kuondoka kama mbwa kwa kweli sio vizuri.
Hapana, nyumba ina hati. Kwanza mwezi wa 9 muondoke kistaarabu tu Mzee Masi.
Kwa kawaida tunapewa wiki 2 tunaondoka.
Mzee Masi jana amekuja mama mmoja anataka mimi niagize barabara katikati ya hoteli yako na CRDB.
Tafuta pa kwenda. Naam. Ndio.
Ulisikia maneno?
Sijasikia.
Anataka mimi niagize kuwe na barabara katikati ya CRDB na hoteli yako kwenda kwenye nyumba yake. Nimekataa sababu mchoro usemi hivyo.
Ndio.
Wewe una hati yako pale na kuna mchoro, hauna barabara.
Ndio.
CRDB ana hati yake na ina mchoro. Mbona sikusema mtu apishe barabara pale? Wala sikukuita.
Sasa nasemaje mheshimiwa? Hawa nasema sawa.
Nchi hii kila mtu apate haki yake. Haki ya mtu aliyekutwa na hatia ya kuua ni kunyongwa mpaka kufa, ndio haki yake.
Sawa.
Sio ukimwacha kuishi utakuja mtendea haki. Kwa haki ya huyu mwenye hati yake kuanzia mwezi wa 9 ni kuingia kwenye nyumba yake. Mzee Masi, kuna watu wengi huku ndani wana nyumba. Mimi sina nyumba Tanga, mbona sijalala humu ndani?
Sawa.
Na sijamwambia DC niko hapa sina nyumba.
Lakini mheshimiwa, nasemaje? Kwani sasa hivi naenda wapi?
DC amenisaidia, una hoteli, hapo jana nimekusaidia si utoe barabara.
Naenda wapi? Hapana. Naenda wapi sasa hivi? Mpaka nikatoa magari kwanza kuhama sasa hivi. Kweli mimi naenda wapi? Na watoto pia huko ndani.
Basi kama mzee Masi usiakuze, sio masuala ya nani haya ni maelekezo.
Naenda wapi?
Ngoja nikwambie tu mzee wangu. Hii bahati nzuri ushakuja, imeshakusaidia mara nyingi migogoro ya ardhi, migogoro ipi, juzi uleta vurugu, mke wako akataka kuwekwa ndani, ukaja ukaomba mwenge, goma usafi.
Ndio, naam. Naam. Sawa.
Kwa hiyo kuna nature ya ukorofi kwenye familia yako hii.
Naam. Ndio.
Kwa mimi nafikiri ilivyofikia MT bila shuruti.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mtu unayefahamika mjini, una biashara zako inaheshimika.
Sawa. Sawa.
Peleka familia hotelini, mizigo itanani. Hili litaendelea.
Nasema lakini kwani basi sasa kama nilikuwa nikaondoka kesho kwa taratibu, kwani kuna shida ni nini?
Nyumba sio yangu Mzee Masi. Mimi sio mwenye nyumba. Mtu ana nyumba kuanzia mwezi wa 9.
Mheshimiwa, alafu hapa niliko kwanza nina njaa, alafu nimechoka kweli.
Kupanga leo na kesho sio kazi yako, sio nyumba yako.
Tangu asubuhi najua tunakuwa tangu asubuhi
Sasa njaa wenzako hata wanajaa hata kwa kulala.
Inspector, wewe mchukue, mpeke Nondo.
tunahangaika.
Wewe hamisha ndugu zako. Nenda na huyu.
Panda gari. Sasa yote wewe mzee Masi ya nini mpaka ufikie huko? Eh? Wewe nani dogo?
Wewe saidia kuhamisha ndugu zako.
Mzee mzee, hii vitu sio vizuri.
Mzee ndo mwenye nyumba alafu kuleta atoe maagizo basi.
Hamjatoa hivi vitu.
Nani?
Atoe maagizo kwa
Askari na hizo nishatoa mimi mwenye nyumba, sio mwenye nyumba, mwenye nyumba huyu hapa.
mheshimiwa. Baba ana pressure basi.
Akitaka pesa sibishana na mimi.
Basi tunakuomba ana pressure za kaanguka Sitatoa basi na shida.
Atoeni vitu. Toeni vitu baba, anza kutoa ndugu zako.
Sasa hivi
Mimi saa 2 narudi hapa. Sasa nikirudi mwisho wewe na mama yako na watoto wadogo tena polisi mtakaa kama kichaa.
Basi.
Mimi sio kichaa, ni mtu wa zangu timamu.
Basi mheshimiwa, basi mwachie basi mzee hapo.
Toeni vitu. Hivyo vitu vitamtoa polisi. Toeni vijazeni hapa rundo kama vitaloa shauri zenu nyumba ya watu. Mbona mimi sina nyumba Tanga sisemi.
Haya sawa mheshimiwa.
Mheshimiwa, asante sana.
Tafuteni usafiri watoto mapeleke hotelini.
Ngoja afande aje kutoa maelekezo.
Hii nyumba mwenye kwa jina naitwa Juma Sylvester Michael Mfumia, ni mtoto wa marehemu Sylvester Mfumia, ambaye vile vile mimi ni msimamizi wa mirathi ya marehemu Sylvester Mfumia.
Jina anza majina.
Nilikuwa mzee wangu alikuwa anamiliki nyumba toka mwaka 1983 mpaka uhai wake alivyofariki mwaka 2005. Alafu akatokea mtu mmoja anaitwa Anton Adabu Masi, akaenda benki akachukua hati ya babangu ambayo alikuwa amemortgage benki. Alipomaliza kuchukua ile hati ya marehemu benki, akapeleka ardhi, akaenda akajimilikisha kama vile marehemu amemuuzia. Kumbe amefanya njia za udanganyifu kujipatia ile hati ya marehemu. Kwa hiyo leo Ndio nilivyosikia kuna kliniki ya ardhi, nikaja na dokumenti zangu na hadi hukumu ya Mahakama Kuu nayo nikamletea waziri, waziri ameiona, na hatimaye leo tumefikia mwisho. Waziri ametusaidia turejeshewe mali yetu, japokuwa hati tulipewa, tulirejeshewa hati toka mwaka jana mwezi wa 8 tulikuwa tumeshapewa hati, lakini nyumba ndio tulikuwa bado hatujakabidhiwa, kwa sababu huyu bwana kila saa alikuwa anatoa visingizio vingi vingi. Lakini leo tunashukuru hatimaye yamefika mwisho, tumekabidhiwa jengo letu. Adha hii tulianza kuhangaikia baada baba yangu kufariki mwaka 2005. Mimi nilikuwa naishi nje ya nchi South Africa. Niliporudi 2008 ndio nikaanza kufuatilia mali za mzee wangu. Kwa hiyo toka 2008 nafuatilia hizi mali za mzee mpaka leo ndio tumekabidhiwa nyumba, pamoja na kushinda kesi Mahakama Kuu ambayo tulishinda mwaka jana mwezi wa pili tarehe 24 2023 tulishinda kesi Mahakama Kuu, lakini kukabidhiwa nyumba ndio ikawa sema mlolongo tena mrefu, lakini hatimaye leo tumekabidhiwa nyumba yetu.